Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah wal amali bima fihi ridha. Fattaqullaha wa raqibuhu wamtathilu awamirahu wa la ta'suhu wadhkuruhu wa la tansawhu washkuruhu wa la takfuruhu. Enyi waja wa Allah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu na kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu la fawzan wala najatan fi dunya wala fil akhirah illa bitaqwa Allahu azza wa jalla. Hakuna kufaulu hapa duniani wala kesho akhira isipokuwa kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye atamcha Allah subhanahu wa ta'ala katika dunia hii, basi kwa hakika huyo amefaulu, tena kufaulu kuliko kukubwa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata amri zake kikamilifu. Ndugu zangu wa Kiislamu, maudhui ya khutba yetu ya leo inazungumzia juu ya swala zima la udayuth. Lakini kabla hatujaingia ndani katika maudhui hii na kujua nini maana ya udayuth, kwanza kabisa nianze na mfano ambao mfano huu ndio utakwenda kufungua khutba yetu na kupata kuielewa vizuri. Ndugu zangu wa Kiislamu, hakuna zama ambazo watu wanazama katika maasi mabaya zaidi kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala kama hizi zama tulizonazo wakati huu. Waliopita walikuwa wanamuasi Allah, si kama wao walikuwa ni watakatifu, lakini sisi tumezama na tumezidi katika kukeuka amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, wingi tunaelewa kwamba dhambi ya mwanzo kabisa iliyofanyika katika dunia hii basi ni dhambi ya kuua. Kabil alimuua ndugu yake. Hii ndiyo dhambi ya mwanzo kabisa aliyoasiwa Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi. Lakini tuangalie nini kilitokea kwa Kabil baada ya kumuua mdogo wake. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea katika Qur'an, katika Suratul Maida, ya kwamba Kabil baada ya kumuua ndugu yake alikuwa hajui namna ya kumsitiri yule ndugu yake, hajui namna ya kumzika, kwa sababu kabla ya hapo haijatangulia kufa mtu wala haijatangulia kuzikwa mtu. Allah akamtuma ghurab, akamtuma kunguru kwenda kumfundisha namna ya kumsitiri ndugu yake. Na baada ya hapo Kabil, baada ya kulielewa lile, kweli alimzika na kumsitiri ndugu yake.
Lakini kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kuelezea kisa hichi kwa kusema fa asbaha minan nadimin, ya kwamba yule Kabil baada ya kumuua ndugu yake alikuwa ni miongoni mwa watu wenye majuto makubwa. Ni kweli alitenda dhambi, lakini mwisho wa dhambi ile alijuta kutokana na kufanya kitendo kile. Lakini tuje katika zama zetu za sasa, ndugu zangu wa Kiislamu, katika jamii zetu wanagombana Waislamu, muda mwingine wanagombana ndugu katika familia, lakini mwisho wa siku hawazikani. Watu wanaishi hawasemi, Waislamu kwa Waislamu, muda mwingine ndugu wa familia moja yanawafika haya. Inafika wakati yani Muislamu anasema mimi nikifa usije katika mazishi yangu na wala usishiriki katika jambo lolote. Lakini wao waliotangulia, pamoja na kuwa alikuwa anajua kwamba yeye ameshatenda kosa, lakini alikuwa anatafuta kila njia kwa ajili ya kumsitiri ndugu yake. Hii ni picha ya kwamba sisi zama hizi tunapofanya maasi tunakuwa tunazama zaidi, yale maasi tunafanya kwa ukubwa na kwa upana zaidi. Ndugu zangu wa Kiislamu, huu ni mfano ambao nilitaka kuutanguliza ili tuelewe kwamba sisi Waislamu wa leo tunakuwa tunafanya mambo makubwa zaidi kuliko wale waliotangulia. Tukija katika suala zima la udayuth, ad-dayuth huwa alladhi yarda li ahlihi alfahisha. Dayuthi ni ule mtu ambaye anaridhia machafu kwa watu wake. Yani kwa lugha fupi tunasema ni mtu ambaye hana ghira, hana wivu kwa watu wake, iwe ni kwa dada zake, iwe ni kwa wake zake, au wale watu wote ambao wanamuhusu. Kwa maana inapotokea mmoja katika familia yake wanafanya uchafu, anakuwa yeye analichukulia kwamba jambo lile ni la kawaida, hashtuki na wala hachukui hatua yoyote juu ya kulikemea jambo hili. Kwa mfano, Muislamu anaweza akasikia habari kwamba bwana we, mke wako au dada yako amekwenda harusini, lakini kilichotokea kwenye harusi hiyo alikuwa amevua nguo na kukata viuno mbele ya watu bila ya kuficha. Muislamu anaweza akalichukulia jambo hili ni kawaida tu na wala asichukue hali yoyote. Sasa huu tunaita kwamba ni udayuth, ni mtu kukosa ghira kwa watu wake. Lakini sasa angalia, huu ndo udayuth, ni kwamba mtu hana ghira, hana wivu kwa watu wake. Lakini angalia udayuth ambao tunaufanya sisi Waislamu wa zama za leo. Picha ya kwanza ni kwamba mtu anasikia tu, hakumwamrisha na wala hakuchangia lolote katika lile. Anasikia tu kwamba fulani kafanya hivi. Kosa lake ni kwamba yeye hachukii jambo lile na wala hakemei na wala hachukui hatua yoyote, pamoja na kuwa na uwezo wa kufanya hatua. Lakini tunalifanya zama za leo ni kwamba sisi muda mwingine ndio tunaamrisha au tunasaidia katika hali moja ama nyingine katika kufanyika yale maasi. Sasa huu utakuwa ndo udayuthi mkubwa kuliko ule wa mwanzo ambao wewe ulikuwa unasikia tu habari. Kwa mfano, ndugu zangu wa Kiislamu, tunavyoona labda wake zetu au dada zetu au mama zetu wanavaa nguo ambazo tunasema si nguo za kisheria, tunasema wanavaa nusu uchi. Asilimia kubwa nguo zile zinakuwa tumenunua sisi wanaume wa Kiislamu. Asilimia kubwa inakuwa pesa imetoka mifukoni mwetu kwa ajili ya kwenda kuandaa mavazi yale. Sasa ni kwamba sisi tunachangia kwa asilimia kubwa kufanyika jambo lile. Sasa ikiwa tunafanya hivi, kwa maana sisi ndo tutakuwa madayuthi wakubwa, hatuna wivu kwa watu wetu. Yaani mtu unaoa mke kwa heshima kubwa, Na unaambiwa kabisa kila jukumu linakukalia juu yako, unatakiwa umtunze na kumsitiri. Mnajua ndugu zangu wa Kiislamu, kama mtu atapambana kwa ajili ya kuhifadhi heshima ya mke wake au dada yake na akauliwa katika jambo lile, huyo amekufa shahidi. Lakini haya hatuyataki ama hatuyashiki kwa sababu tumekosa ghira katika nyoyo zetu. Bali katika zama za sasa ndio tumefika mbali zaidi, tukiangalia katika masala mazima ya mitandao ya kijamii. Ndugu zangu wa Kiislamu, huko ndo mtihani kabisa. Mwanamume wa Kiislamu anachukua simu yake, anampiga picha mke wake akiwa amejipamba, na muda mwingine baadhi ya maumbile yake ambayo yamekatazwa kuonekana kisheria yanaonekana. Kisha mwanamke yule anamtia katika mitandao ya kijamii akiwa ni mke wake au dada yake au muda mwingine mama yake. Wengine katika siku hizi za Ijumaa anamuweka mke wake hali ya kuwa amejipamba full makeup. Mwanamume yote ambaye amekamilika akimuona atamtamani. Anamweka siku ya Ijumaa, baadaye anakuandikia Ijumaa karimu, akijiona yeye amefanya jambo jema pale, wakati hajui kwamba huu ni udayuth. Unamwekaje mke wako status, yani kwa maana kila mtu aone? Unamwekaje dada yako kwenye Insta au Facebook, kwa maana ni maonyesho. Wengine mama zao wanawaweka katika mitandao ya kijamii, muda mwingine nywele zinaonekana. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, huu ndo udayuth ambao tumevuka mipaka, na haya ni mashahidi. Ukitembea katika mitandao ya kijamii, haya mambo ndio yamejaa. Mtu anampiga picha, baadaye anamposti. Ndugu zangu wa Kiislamu, chanzo cha kuharibika familia zetu na jamii zetu basi ni wanawake kutembea uchi katika jamii. Ni lazima tuwe makini juu ya hili. Wewe kama Muislamu, mwanamume uliyekamilika, ni lazima uwe na wivu kwa watu wako. Na ukikosa wivu kwamba kila wanalofanya, ukisikia amefanya zinaa we kawaida, katoka uchi we kawaida, hushtuki. Na muda mwingine ndo kama hivi unachangia ili kufanikisha jambo lile, wewe tunakuita kwamba ni dayuth. Na dayuth kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mwanamume wa aina hii hatoingia pepo ya Allah, bali hata harufu yake hatoisikia. Kwa hiyo tusiseme tu kwamba ni madhara ya kawaida kwamba duniani, la, bali kuna madhara ya makubwa sana. Bali kuna wengine yani wanajisikia fahari, yani atembee na mke wake akiwa anaonekana maumbile yake, yani yeye anaona raha asifiwe, fulani kapata chombo bana. Hii si fahari, huu ni dayuth. Mke ni stara, dada ni stara, wanatakiwa wahifadhiwe katika majumba. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Quran, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar, enyi mlioamini, ziokoeni nafsi zenu na nafsi za jamaa zenu kutokana na moto. Na kumwokoa jamaa yako na nafsi yako na moto ni kwamba kwanza wewe ujikinge na yale maasi, lakini pia umnusuru yeye kwa hali na mali, asije akaingia. Itakuwa haina faida kwamba wewe Muislamu mashallah mwenyewe unajiona unaswali swala tano, unafanya na khairati nyingine, lakini kwa watu wako huna ghira. Yani kama unaachia free, kila mtu afanye anachojisikia mwenyewe. Ukiona kwamba ni uhuru huu, sitaki kuibana familia yangu, lakini kumbuka unafeli. Allah anatutaka tuziokoe nafsi zetu na nafsi za jamaa zetu kutokana na swala zima la moto. Lakini ndugu zangu wa Kiislamu, tuangalie Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia nini mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema katika Qur'an, ya ayuhan nabii, Ewe Mtume, qul li azwajik, sema uwaambie wake zako, wa banatik, na watoto wako wa kike, wa nisail mu'minin, na wanawake wote wa waumini. Uwaambie kitu gani? Yudnina alaihinna min jalabibihinna, washushe yale mavazi yao ya wastiri, pasi ya kuonekana kitu chochote wala pambo lolote ambalo kisheria limezuiwa kuonekana. Kwa sababu gani? Dhalika adna an yurafu, kwa sababu wakifanya hivyo, wakijistiri, itakuwa inawasaidia sana wao wajulikane katika jamii kwamba wale ni wanawake wa waumini, wale ni wanawake watukufu. Na wakijulikana katika hali hiyo, fala yudhaina, hawatofanyiwa maudhi katika jamii, hawatofanyiwa maudhi katika mitaa. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuwaulize hawa vijana ambao tupo nao katika jamii, wamekaa maskan, halafu anapita mwanamke mashallahu, kajistiri, kavaa hijabu, halafu anapita mwanamke ambaye labda amevaa tight, maumbile yake yote yanaonekana, yupi wanakuwa wanashtuka? Jawabu tuwe nalo katika akili zetu. Wallahi ndugu zangu wa Kiislamu, vijana watageuka na miluzi itapigwa, wengine wanakaribia kugongwa na magari katika barabara. Kwa sababu gani? Wanawake wanapopita hali ya kuwa hawajajistiri. Sasa ikiwa Allah kamwamrisha mtume wake awaamrishe wake zake, watoto zake wa kike na wanawake wote waumini wajistiri, itakuwaje wanawake wetu wa zama za leo? Wao walikuwa wana haja zaidi ya kufanya hivyo. Wake wa mtume na watoto wake walikuwa tunasema wanaishi katika bia, katika mazingira yaliyosalimika, watu wana hofu ya Allah, na wao walikuwa na hofu ya Allah, na ndio maana wakaambiwa kwamba wao ni mama wa waumini. Lakini zama zetu si salama, wanawake wetu tulionao sio kama wale, vijana wa zama za sasa sio kama wale. Kwa hiyo ile stara ilikuwa inahitajika zaidi kwetu sisi kuliko hata kwa wao. Lakini utasikia hao wanawake wa mtume, hao wanawake wa maswahaba, sisi ilikuwa tunahitajia zaidi jambo hili kuliko wao. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunakumbushana kwa sababu haya ni mambo ambayo yapo katika jamii zetu na yanatendeka kila siku. Hatuna budi kukumbushana kama waumini. Suala la ghira ni suala muhimu sana kwa mwanamume wa Kiislamu. Ni lazima aipe heshima familia yake na aitukuze, na siwe anaacha tu ya kwamba kila mtu anafanya anavyotaka. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake, thalathatun qad harrama Allahu alaihimul janna, watu wa aina tatu Allah hao amewaharamishia pepo, kwa maana katu hawawezi kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa kwanza katika hao ni mudminul khamr, ni mtu ambaye atakuwa anadumu katika pombe, ni mlevi, yeye muda wote kashaupiga mwingi, hajulikani asubuhi, mchana wala usiku. Mtu huyo ameharamishiwa pepo ya Allah. Na mtu wa pili ni al-aaq, ni mtu ambaye anawabuguzi na kutowafanyia wema wazazi wawili. Pia mtu huyo hata afanye nini, Allah amemharamishia pepo yake. Na mtu wa tatu ni ad-dayuth, ni mtu ambaye ni dayuth. Na dayuthi tunasema ni ule mtu ambaye anakuwa anaridhika na haoni wivu juu ya machafu ambayo wanayafanya watu wake. Ndugu zangu wa Kiislamu, hii ni hatari kubwa. Kila mtu airejee nafsi yake, kama anajihisi ana moja katika haya, basi afanye haraka katika kujiepusha. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi wanawake wetu waumini na wanawake wa Kiislamu. Nafani Allahu.